Na mtazamaji, ni kinara wa Azimio Raila Odinga akihutubu kutoka makao makuu ya Azimio katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi, ambapo kwa mara nyingine ameorodhesha mambo manne ambayo wamekuwa wakiyasukuma na yale ambao wanasisitizia kwamba ni lazima wayatimize, na mojawapo ni shughuli ya kuwateua wale makamishna wa IEBC, akisema kwamba mchakato huo hawajahusishwa. Upande wa Kenya Kwanza umehiari kuendelea na mchakato huo pasina kuwahusisha, na ndiposa wakasema kwamba watabuni tume yao ya IEBC. Vile vile ule mchakato wa kuchunguza seva kubaini nani aliibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita, na vile vile swala la gharama ya maisha ambalo anasema kwamba halijaweza kushughulikiwa, na vile vile swala lingine ambalo wamelaumu Kenya Kwanza ni kulemaza muungano wa Azimio kwa kuwachukua wale wabunge ambao ni wa vyama tanzu vya Azimio. Awali alitaja kuna takriban wabunge wa Jubilee 15 na wabunge 7 wa ODM ambao wamechukuliwa kutoka Azimio ili kulemaza muungano huo, wakisema kwamba hawataruhusu. Ndio sababu wameanzisha mchakato wa kukusanya saini kumwondoa mamlakani Rais William Ruto. Tutakuwa tukirudi kwa wakili muda usio mrefu tuangazie sheria inasemaje kuhusu hayo yote, vile vile kubuni tume yao ya IEBC, hilo linawezekana kisheria. Lakini tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya viongozi wa dini wamewataka wafuasi wa Azimio wanaoshiriki kwenye maandamano ya Sabasaba kufanya hivyo kwa amani bila kuharibu mali. Wakiongozwa na Askofu Dominion Karua wa kanisa la Great Army eneo la Githurai, Kiambu, viongozi hao walisema ingawa ni haki yao kuandamana, maandamano hayo sharti yafanywe kwa njia ya amani bila kuliweka taifa kwenye msukosuko. Naye askofu wa kanisa la Redeemed Gospel Arthur Kitonga akiwataka Wakenya kuishi kwa amani kwa manufaa ya uchumi wa taifa.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutakuwa na demonstration both side wa serikali ama opposition. Mimi ningeomba niseme amani idumishwe na tusiharibu kitu ya mtu. Ni mzuri kwa sababu kila mtu ako na right yake, lakini amani idumishwe kila mahali. Tuchunge, tusiharibu vitu vile tumetengeneza. Hii nchi imetoka mbali sana. Mungu ako na kusudi juu ya nchi yetu, tusiharibu nchi yetu.
I also support the opposition, but then we should have a responsible opposition. We don't want them to destroy people's property. We don't want them to destroy peace. Let them demonstrate. Let them forward their point, whatever they want to say. But then let us have peace. As our bishop has said, let us remember we have only one nation called Kenya, and we don't have another place to go.
Nataka kucongratulate serikali yetu. Kwanza kuna kazi inafanya. Hii kazi ya mambo ya pombe. Ana vijana walikuwa wamemalizwa na pombe. Tafadhali ninaomba community, kanisa na bodi zote kama zinaweza. Na nilisikia wazee kule Kiambu wakisema wameuga hiyo kitu mkono ili tuokoe vijana wetu.
Bodi ya wakurugenzi ya shirika la habari la Standard Group imemteua Jomo